I'm Dr. Collins Malalu, the resident medical officer here at St. Joseph Rift Valley Hospital. Today, early morning at around 3 a.m., we received distress ambulance calls, understanding coming from Utumishi Girls Academy. Our emergency unit was mobilized, ready to receive all the students who were coming. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries, most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, a few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first degree burns. Among the 69 students we received in our facility, our emergency unit, which is ably led by our CEO, Dr. William Charles Fryda, was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies. Among the 69, we are able to successfully treat 61 students as an outpatient. We did simple sutures, simple pain management, simple immobilization of the fractures. We managed to admit a maximum of 8 students who were critically injured. The injuries range from joint fractures. We have long bone fractures, and we highly suspect at least 7 of them might have sustained spinal injuries, which are yet to be confirmed by MRIs. And one of them has an inhalational burns injury. We managed to stabilize all of them. At the moment, we've managed to airlift all of them. 7 of them, we've been airlifted them to Kenyatta, and one of them, the parent decided to refer to the private hospital of choice. We at St. Joseph Hospital, led by Dr. William Fryda, we've done our very best. Most of the students that came to us are doing pretty well. That's why we managed to discharge them home with their parents and back to school. The 7 who are, we believe we managed here, we did our very best to keep them alive and safe, and we've managed to successfully refer them to a higher level of care. And we believe they're going to be fine with proper care over there. Just to report, here at St. Joseph Rift Valley Hospital, we didn't have any mortality here because our team was able to handle the situation very well. And we thank the hospital staff that did their very best here.
I'm Boniface Mutiso. I'm the outpatient in charge. So, as my colleague has said, we received those students at 3 a.m. and most of the injuries which were sustained were due to jumping from a height. We had cases of students where they sustained pelvic fractures. We also had students with suspicion of spinal injury, and especially those students who have already been airlifted to Nairobi for MRI and specialized services. Yeah, we only had one student who had a minor, minor burn that was treated as an outpatient. So we can proudly report that 61 students out of the 69 were treated as outpatient. 7 admitted for stabilization in ward, and all of them have been successfully been referred to Nairobi for further evaluation and management. Yeah, then we had one student who the parent requested for referral to a hospital of choice, which we granted. Yeah.
Naitwa Eunice Mama Soko Muriithi, mzazi katika hii shule na pia kiongozi katika hapa Nakuru County. Leo tumeamkia huzuni. Leo ni siku ambayo imetuletea huzuni kubwa sana, sababu kama saa 8 nilipigiwa simu kutoka kwa mzazi mwingine Nairobi, akaniambia kwamba shule kunachomeka. Saa hizo hizo tukajitahidi tukaweza kuja hapa shuleni, lakini mimi nilifika kitu kama saa 11 hapo. Wakati tumekuja hatukufunguliwa, tulikuwa tumewekwa hapo holding, sababu mkasa wa moto ulikuwa mkubwa sana na watoto wengine walikuwa wameshapelekwa hospitalini. Kwa hivyo kulingana na mtoto wangu mimi nimeshampata, ametoka hospitalini pale St. Joseph, wakawaletwa wakiwa wengi. Lakini baadhi ya wazazi wengine kama hasa pahali ambapo mimi nimetoka Naivasha hawajapata watoto wao. Kwa hivyo bado tunagoja Waziri wa masomo ameweza kutangaza ya kwamba ni kama takriban wasichana wanafunzi 16 ndio hawajapatikana, na ni kama msichana wangu yuko poa, ingawaje alikuwa ameumia miguu yote miwili, lakini ametibiwa ile ya kuhold, na alikuwa anasaidia watoto wengine kutoka kwa dormitory. Hapo ndipo aliumia. In fact nilikuwa na huzuni sana sababu yeye huwa ni wale watoto wakicheza kidogo wanaanguka, lakini Mungu ni mwema, ameweza kutoka.
Na pengine anakuambia nini ilifanyika kabisa mtoto?
Ananiambia ya kwamba wanalala kwa hiyo dom ambayo ilishika moto, lakini analala chini kwa chumba cha chini, na moto ulianzia kwa chumba cha juu ambapo hawakujua nini lilitendeka. Walisikia tu joto imezidi pande ya chini, na wakasikia watoto juu wakiwa wanapiga nduru wakisema fire fire. Sasa ndio wakaenda kusaidia. Wakatoka, na msichana wangu akaniambia kwamba kuna msichana alikuwa stuck, alikuwa amevunjika mguu, akaenda kumuokoa, lakini ile inamtishia zaidi sababu anakaa ni kama ametishika sana, ni kwamba anasema alimuona msichana mmoja akichomeka kwa nywele na akachomeka hadi I think akaanguka. So hawa watoto wanahitaji counseling, hawako sawa.
Fungua ya kwenda kwa simu.
Nini nimesema? Asiende.
Wewe funga funga hapa. Wasiende mahali.
Hapana. Hapo. Mwisho. Songa hivi. Wewe. Mwisho. Mimi unaenda wapi? Hapana. Wewe turudi mwisho.
Jaribu. Hapo.
Fanyeni hivi, ni kamera ngapi ziko? Si ndio? Sasa niwapigie interview, si ndio? Teke teke.
Wewe basi piga interview. Basi mtage tayari na mic.
Na mic ziko na roba. Roba. Yes, ito. I don't think I'm
Ndio.